What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha uondoke bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi, leo tutaenda kuosha nywele na kuambiana vitu vichache viwili vitatu kuhusu jinsi ya kutunza nywele asili. Kama tunavyojua natural hair jamani ni mzigo, sio mzigo. Yani ni mtihani kuzitunza. Kwa hiyo unatakiwa ufuate steps mbalimbali baada ya kuosha, I mean wakati unaosha nywele zako, shampoo ambayo unatumia, conditioner ambayo unatumia na jinsi ya kuosha nywele zako in general ili zisiwe zinakatika na wala zisiwe ngumu baada ya kuziosha, okay? Kama unavyoona pia mimi hapa zangu nimetoka kuziosha. So nitaonyesha stage ambazo nimepitia kuanzia mwanzoni kabisa nilivyozifumua, maana nilikuwa nimezisuka. So nilivyozifumua, nimezifumua vipi, nimefuata steps gani, nimefuata precaution gani na nimetumia vitu gani kuosha nywele zangu.
So kama nilivyoambia wapenzi, tutaanza kuosha nywele zetu, lakini kitu cha kwanza kabisa kabla hujaenda kuosha nywele zako ni kuhakikisha kwamba ziko moisturized, yani kwamba zina unyevunyevu, zisiwe kavu. Either uwe umezisuka nywele za kawaida au uwe umesuka rasta au uwe hujasuka, hakikisha kwamba kabla ya kuosha nywele zako au kabla ya kufumua nywele zako ziwe zina unyevunyevu. So kama mnavyoona hapo wapenzi, kwenye hiyo nywele hapo ni haina unyevu, yani ni kavu. Hata nikiwa nafumua hapo inaonekana kabisa kama inajigandaganda hivi, yani kama ina crack crack, kwa sababu inakuwa haina unyevu. Kwa hiyo utakuwa unafumua unakata nywele, unafumua unakata nywele. Kwa hiyo cha kufanya ili nywele zako zisikatike especially kwenye edges ni kuziloanisha kwanza. So mimi hapa nitaanza kuloanisha nywele zangu kama mnavyoona wapenzi. Ninatumia hiyo hapo spray bottle ya kawaida, nachukua maji naweka kwenye spray bottle, then una spray kwenye nywele zote kuhakikisha kwamba zina unyevunyevu. So baada ya kuloanisha nywele zako na kuziweka moist, yani kuwa zina unyevunyevu, then unaweza kuanza kuzifumua kama ulikuwa umesuka either rasta au nywele za kawaida. Unaanza kufumua kama hivi hapo. Mimi hapa nitafumua twist zangu hizo za hapa na pale. Ya, nitafumua hivyo kama zilivyo, nitafumua zote kuanzia huku mbele hadi nyuma, japokuwa mikono itakuwa inafanya yeah, nitafumua hivyo hivyo mpaka tumalize. Okay, so nitafumua nywele zangu taratibu na kwa umakini ili nihakikishe kwamba sizikati nywele zangu kwa sababu nazipenda na nataka ziendelee kujaa kama zilivyo. So fumua taratibu, wala usiwe na haraka yoyote. So kama mnavyoona wapenzi, nimeshafumua nywele zangu, nimefumua kote. Hakikisha kwamba uache nywele ambazo hazijafumuliwa vizuri kwa sababu zitakuwa hujaziosha vizuri. So mimi shampoo ambayo natumia kuosha nywele zangu ni hiyo hapo shampoo ya Alberto VO5 for natural hair. Na shampoo za natural hair kama ninavyowaambia kila siku ni shampoo ambazo hazina sulfate, ambazo hazina alcohol. Kwa hiyo unaangalia hapo kwenye shampoo yako kama imeandikwa paraben free, sulfate free, unajua hiyo ni shampoo especially ya natural hair. Lakini pia unaweza kutumia shampoo yoyote ile ya kawaida ambayo unayo, just hakikisha kwamba sio kali na wala haifanyi nywele kushikana. Yani ile unakuwa umeosha nywele lakini baada ya hapo nywele zinakuwa zimeshikana, zinakuwa ngumu. Hiyo shampoo hatuitaki. Tunataka shampoo ambayo baada ya kuosha nywele inakuwa nzuri, inakuwa laini, nywele inaachiana, nywele inafaa kufanya conditioning. Kwa hiyo utapaka shampoo yako, utaosha povu la kwanza na la pili na la tatu kama unataka, inategemea na nywele yako ilikuwa chafu kiasi gani au wewe mwenyewe unapendelea vipi kwenye nywele zako. So mimi hapa huwa naosha mara mbili tu, yani ninaosha povu la kwanza kutoa yale yale mafuta ambayo yako juu juu, alafu povu la pili huwa naosha vizuri, nasugua kila mahali kule ambapo kunawasha kote kote kote, unasugua vizuri. Hakikisha unaposugua nywele yako unakuwa unaidetangle. Nikisema kudetangle namaanisha ni Kuiachanisha, yani zile sehemu ambapo kuna mafundo mafundo unaachanisha kidogo kidogo na vidole hadi zinakuja kuachana vizuri ili uweze kufanya conditioning. So naosha nywele zangu kama hivyo wapenzi. Hapo nilikuwa nasikia raha kweli kweli kwa sababu nywele zangu nilikuwa sijaziosha muda mrefu kweli. So hapo nilipokuwa naosha nilikuwa naona kama scalp inaachia, yani yale mauchafu yote yalikuwa yananisumbua naona yanatoka, nafurahi nafurahi. So utaosha nywele zako kadri unavyoweza. Hakikisha kama huwezi kuosha nywele zako vizuri unampa mtu akuoshe, it's okay. Lakini mimi hapa huwa napenda kuosha mwenyewe kwa sababu mtu kusugua kichwa changu kila saa hapana kwa kweli. So naosha kama hivyo, being careful, nagusa kila mahali na huku na detangle taratibu hadi unamaliza. So baada ya kuosha nywele zangu wapenzi, unasuuza alafu unapaka conditioner wakati nywele bado ni mbichi. So mimi conditioner ambayo huwa natumia wapenzi, especially kama nywele zangu hivyo nimetoka sijazifanyia service muda mrefu, yani zimekaa zimesukwa muda mrefu, kwa hiyo zinakuwa zimeshikana shikana sana, ili ziachiane vizuri, huwa natumia hiyo hapo ya kampuni ya Saniclean, inaitwa Intensive Repair Mask for Hair. Kwa hiyo hiyo hapo ina target nywele ambazo zinakuwa zimejifunga sana au nywele ambazo zimeharibika na heat damage. Unajua kama huwa una blow dry sana nywele zinakuwa kavu. Kwa hiyo hii hapa ndo kiboko ya nywele kama hizo. Kwa kama nywele zako huwa zinajifunga sana baada ya kuosha, hii conditioner inakufaa sana kwa sababu inalainisha nywele, naipenda sana na ni nzuri sana kwa natural hair. Ila pia kama una nywele ambayo ina dawa haina shida, unaweza kutumia kwa sababu it's not especially for natural hair, unaweza kutumia kwa nywele ya aina yoyote. So hiyo ndio conditioner ambayo huwa natumia wapenzi, na ninapaka conditioner hii kwenye nywele zangu kote kuanzia chini mpaka juu, lakini nahakikisha sana na target maeneo ya juu kwa sababu juu ndio kunakuwa kuna zile knots. Nikisema knots namaanisha ni yale vifungu vifungu vile vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinajifunga kwenye nywele. Kwa hiyo wakati unapaka hii conditioner unahakikisha kwamba una detangle, yani unaachanisha nywele zako, yani unazichana taratibu na chanuo lenye meno makubwa makubwa hayo. Usitumie chanuo chenye meno madogo madogo, especially kama una nywele ndefu, ili usikate nywele zako na wala usiziforce kuachiana, kwa sababu nywele zako hapo zinakuwa zinakatika na unaona kama vile hazikui, kumbe ni wakati unazichana unazikata, wakati unazichana unazikata. So kama mnavyoona hapo wapenzi, nitapaka conditioner yangu vizuri kabisa kila mahali. Nywele yangu yote nitahakikisha imeshika conditioner vizuri kama nilivyoambia, especially upande wa juu wa nywele, yani kule ambapo kuna edges za nywele, hapo ndio pa kupaka vizuri ili uhakikishe kwamba nywele yako haikatiki. Na nikimaliza kupaka conditioner nakuwa nafunga mafungu mafungu kama hivyo, nafunga twist, unaweza kufunga twist, unaweza kufunga mabutu ya njia tatu, ni wewe mwenyewe unavyotaka, unaweza usifunge ukavaa mfuko, ni wewe unavyotaka, lakini kwa sababu mimi hapo sitovaa mfuko, nazifunga namna hiyo ili ziweze ku retain ile moisture na ziweze kushika conditioner vizuri. So nitapaka kila mahali wapenzi, alafu nitakaa nayo kwa muda wa dakika 20 kwa sababu sivai kofia, lakini kama utavaa kofia utakaa nayo kwa muda mchache zaidi, au hata dakika 20 pia sio mbaya, ila hakikisha usilale na conditioner. Maana kuna wale, oh, steaming yangu mimi jamani haijashika vizuri, kwa hiyo lazima nilale nayo ili ni enjoy steaming yangu. Hapana, usilale na steaming, usilale na conditioner kwenye nywele, kwa sababu pia ku over moisturize nywele inafanya nywele isiwe nzuri na isiwe strong, okay? So tunafanya hivyo kwa muda dakika 20, alafu unaenda kusuuza conditioner yako.
So guys, basically hizo ndo steps muhimu ambazo unatakiwa ufuate wakati unaosha nywele zako. And cha kuongezea hapo wapenzi ni kwamba baada ya kuosha nywele hakikisha hauzi blow dry, especially kama una natural hair, hakikisha hauzi blow dry kama unataka kwenda kusuka. Kama mimi hapa nitaenda kusuka. So what I do, ninapaka mafuta alafu ninasuka mabutu, baada ya hapo zitakuwa zimenyooka alafu unaenda kusuka. Lakini do not blow dry, yani usi blow dry, achana kabisa na mambo ya kutumia moto kwenye nywele zako za asili, kwa sababu unaharibu ile curl pattern na unafanya zinakuwa nyepesi. Zikiwa nyepesi ndio mwanzo kuanza kukatika kukatika kukatika, zinakuwa hazikui vizuri. So see you guys on my next videos. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kushare this video with your friends. See you guys on my next videos. I love you, I love you so much. Mwah, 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 mwah. That's closing, that's